Wewe Bwana, wewe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Haleluya. Nani angekufa kwa ajili yetu? Nani angetupenda kama sio Bwana? Haleluya. Nani angetuthamini Jehova? Nani angetununua kwa uhai wake? Nani angetujali? Kristo mwaminifu. Wewe ni Baba, wewe
Kuna vitu vinatokea sasa. Mkono wa Roho wa Bwana uko mwingi hapa, unakwenda kubadili maisha yako. Biblia inasema na Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu, nawe utatabiri na kugeuzwa kwa mtu mwingine. Ile hali ya kuumwa kwako itageuzwa na kwa mtu mzima sasa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Haya, baadaye una sawa.
Hadi kula hawezi kuchukua chakula kala, mikono inatetemeka, viungo vyote vinatetemeka. Kwa hiyo hata kumuinua kuisukuma hawezi. Namuinua, namkalisha kwenye kiti, nikimkalisha namlisha, alafu tena namuinua namlaza. Hata kwenda choo ni hivyo hivyo.
Unaitwa nani? Wema nani? Wema Tweo. Haya, tumbo. Yes, ongea kwa sauti. Wangapi wanaamini Yesu anaponya?
Asante Yesu, uweza wako na nguvu zako za milele. Haleluya.
Umesema ni muda gani?
Anaweza akasema mwenyewe.
Ni muda gani mama? Ni muda
Yaani mtoto sasa hivi ana miaka 5, kama ni miaka 5 au 6.
tangu alipoanguka
Alianguka wakati anajifungua, anaenda ana mimba, alikuwa ana mimba kaanguka kabla hajaenda kujifungua.
kabla hajaenda kujifungua.
Alipoanguka akapelekwa hospitalini hajifahamu, kaenda kule wakafanyia operation, akazaa, wanasema mimba ya kifafa ya mimba. Basi alipotoka hapo akawa mzima.
Okay.
Alipotoka hapo akawa mzima huko, alikuwa kwenye chumba cha mahututi, anasema wenzangu wote walikufa, lakini mimi nikawa mzima. Akawa amepona hapo, akarudi nyumbani. Kufika nyumbani amekaa amenyonyesha mtoto, muda si muda tukashangaa mkono ambao ni huu hapa, alianguka, ndio alikuwa
Ndio hapo. Ulianza mguu.
Asante Yesu,
Unamwamini Yesu sasa?
Mungu mwenye
Unamwamini kwamba anaweza atakuponya?
nitwani.
Unaamini? Naomba usiongee kwa mashaka, kwa sababu kanuni za uponyaji lazima muombewaji aamini toka kwenye kilindi cha moyo, toka kwenye ufahamu, bila kuwa na shaka. Mimi muombeaji lazima niamini. Tunapoamini wote, rahisi sana huku kutoka, kwa sababu hii hali ya kupoza ni nusu kifo. Unanielewa mama? Ndio maana kuparalyze ni pepo linalolala upande linazima. Sasa unaamini? Unamwambieje Yesu sasa saizi kabla hatujakuombea? Na akikuponya utafanya nini? Ha?
anasema nitatoa ushuhuda.
Nyosha. Ushuhuda. Sawa.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakubariki Mungu wetu
Yes. Nguvu zako za tosha
Bwana, ukafanye
kumbadilisha mama huyu, maana umesema na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utageuza.
Bwana, ukatende, wewe ndiye Bwana,
Na Yesu anakwenda kugeuza historia ya maisha yako.
ukambadilisha.
Na amuru kila nguvu ya shetani ya miwasho katika via vya uzazi, Ewe shetani uliyetia sukari katika mwili, umeleta maumivu katika mbavu zake, umeleta miwasho kwenye via vya uzazi. Jini dume, achia sasa hivi, achia sasa hivi, achia sasa hivi, achia sasa hivi. Ewe jini dume unayemtesa mama huyu, kwa jina la Yesu. Jini dume unayemtesa mama huyu, unamtesa mchana, unamtesa wakati wote. Achia, achia jini dume, jini dume, haraka sana, haraka jini dume. Aya, toka, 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 toka haraka, toka haraka. Ewe jini dume ndani ya mwili huu, na kuapisha kwa Yesu, na kupinga. Ewe jini mtu, jini mtu, na kuapisha kwa Yesu, na Yesu akukemee. Mikono toka, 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 toka. Achia kiuno, achia kiuno, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Mamlaka ya Yesu naitoa juu yako shetani. Huna nafasi ya kumtesa, huna nafasi ya kumwonea, huna nafasi ya kumtumikisha. Achia, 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 achia nyonga zake. Achia, achia, achia. Ewe jini dume unaingia kwa nyoka na kuapisha sasa, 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 sasa. Achomoka, chomoka, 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 chomoka. Achia mwili wake. Yesu, mauti ni nini kwako? Ikiwa uliuliza swali, mauti ikashindwa kukujibu, ukaiambia e mauti, u wapi kushinda kwako? Mauti ikanyamaza na ikaruhusu utoke.
Katika shida iliyomkamata Baba, tunamleta kwako, tunamleta kwako Mungu
Yesu, kupoza ni nini mbele zako? Ikiwa Baba waliopooza uliwapa uzima,
uliyeona
huyu ni nani ataendelea kuteswa?
watu wanateswa
Huyu ni nani ataendelea kuonewa?
Baba,
Na wakati Yesu Kristo ulikwisha kutoa uzima na ukasema sasa imekwisha.
pepo iliyomshika
Baba, natamka kwa uwezo wa jina lako kama ulivyoniagiza ya kwamba kwa jina lako tutapoza watu, nami naita jina lako, naita upako unaovunja nira. Baba, naomba mtu huyu hajazaliwa kiwete, alizaliwa kiwete. Naamuru sasa ile hali imwache. Namwita inuke, namwita asimame, namwita inuke, namwita asimame. Vifungo katika mwili na vikatakata, kamba zote na zikatakata, aina yote ya kupoza kwenye mikono na miguu na ikatakata, mishipa iliyopinda na inyosha kwa jina la Yesu aliye hai. Upako ni nguvu ya uzima. Yesu naiachilia ndani ya mwili huu. Hali ya mateso anza kutoka, hali ya kupoza anza kutoka, hali ya kulaliwa na shetani, shetani uliyelalia miguu na mikono na mwili, haya toka,
shida aliyonayo
naita uzima uwe juu ya mama huyu, naamuru kupoza, haya toka. Yes,
kuna pando lilipanda Ibilisi, kuna pando
uliyemponya yule mtu aliyekuwa mlemavu kwa muda wa miaka 47. Unasikia nguvu, unaamini unaweza ukasimama, usio na shaka. Nimeshakwambia tunapoomba lazima unayeombewa uamini. Ndio maana Biblia inasema ana heri asiye shaka nami. Lazima uwe na imani. Sawa mama, usio na maumivu, lakini jenga imani.
Baba, natia nguvu za kusimama kwa jina la Yesu. Nakataa hofu na woga. Bwana, kama ulivyomponya yule ndugu ambaye Petro na Yohana wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila tukupacho ni jina la Yesu. Nami natamka, sisi hatuna uwezo wala hatuna mamlaka, ila tunakuachia Yesu ndani yako mama, na kwa jina la Yesu pokee nguvu ya kusimama na kutembea na kusema sasa. Pokea, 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 pokea. Bwana, moto upite ndani kati ya ngozi, ndani ya mishipa, uwezo, umeme wa Roho Mtakatifu na uachilie upite, na achilia shoti ya Roho Mtakatifu ikaposti mishipa, iposti nyama ya mwili kwa jina la Yesu. Pokea. Lete mkono, nyosha, usiogope. Nyosha, usiogope. Nyosha, usiogope. Nyosha, usiogope. Nguvu ya Bwana inapita ndani ya mwili huu, inapita kwa uwezo wa ajabu, inapita na kufungua vifundo kwa jina la Yesu.
Hakuna kiwete atakayeweza Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Bwana atie nguvu. Bwana atie nguvu. Bwana atie nguvu. Njoo kwa jina la Bwana Yesu. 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 Simama unyoke sasa. Na kunjua mikono hii na mgongo huu uliopinda. Ramabasataya. Rikonda baba sheterebekete. Pokea nguvu ya kunyoka mwili. Receive anointing. Receive anointing. Pokea uzima. Mikono inyoke na mgongo unyoke. Miguu iwe myepesi. Naachilia, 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 naachilia. Naachilia, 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 naachilia.
Mguu uliniuma sana kabisa, kama natembea hivi nilikuwa na shida za kutembea kutoka juzi. Sasa nimepona kwa jina la Yesu.
Tumpe Yesu makofi mengi. Asante. Endelea. Bwana endelee kukuponya tena. Mwingine, hebu mpe Yesu makofi tena. Haya yote ni kazi za Yesu.
Tufiwege. Ikirundi kyambabaga fijo fijo kyafitaga nukwima ino kyala ngwina Yesu amenye.
Mungu akupe afya tele. Mtu wa mwisho. Naam. Mtu wa mwisho anasema nilikuwa siwezi, sasa namuona Yesu ameniwezesha. Yako mambo mengi Bwana anawafanyia,